Kama tulivyokuwa tumezungumzia tulipokuwa tunaanza taarifa zetu, tuligusia kwamba mwezi huu ni mwezi ambao unaadhimisha siku ya wanawake takriban kila siku, na katika hizi siku za wanawake kuna tuzo ambazo zinafanyika kila mwaka, Zuri Awards.
Yes.
Ndio maana mrembo huyu ameingia hapa ndani ya studio, pengine utueleze tu.
Kuonyeshana or to just to showcase women who are doing kazi ya aina aina kwa jamii, so impactful businesses and also some projects that would touch the lives of watu wenye kwa jamii zetu kwa sasa. Yeah, na ilianzishwa na wanawake wawili mwaka wa 2021, na the main aim of Zuri Awards is just to showcase na kuwapatia jukwaa ambao wanaweza soma, wanaweza patana na watu wengine katika hiyo industry, either to get funding and also to learn, na pia ku just showcase what they are doing in the society.
Okay, kwa ufupi ni kwamba mnawatambua wale ambao tunawaita wanawake bomba hapa ndani ya runinga ya Citizen, lakini mnawapatia fursa zaidi za kuweza kujiendeleza.
Kabisa, kabisa, kabisa. That's true.
Na tangu mlipoanzisha hizi tuzo za Zuri, pengine zimekuwa na manufaa gani katika jamii na haswa kwa yule mwanamke ambaye mnamlenga?
So wanawake wengi wameweza kuendeleza kazi zao either kwa kupata pesa, wengine wameweza kupata mialiko katika nyanja tofauti tofauti ili kuonyeshana kazi zao. Wengine wamepata fursa ya kutembea from countries to other countries just to showcase what they do. But sana sana partnerships and 200 nominations, and hizi ni za different categories zenye tuko nazo. So tuko na categories katika arts and culture, agriculture, healthcare, humanitarian, STEM, young achievers, public service na zingine mingi. So tukipata hizo nominations, as judges tuta go through all the nominations just to see kama wale watu wamejinominate ama wamenominatiwa, wamepitisha the criteria that you are looking for in terms of the qualifications. Tukishapitia all the applications, because applications zote ni za maana, because hakuna kazi ndogo na kazi kubwa. All the applications are ni za maana. So tukishapitia zote, kila jaji ana award marks with the criteria in which tumepatiwa. And then the final results are tallied. Tuko na auditor mwenye anaangalia all the results na how we have been able to award the marks. And then now the nominees tunawasiliana na nominees, alafu nao wanaambiwa kama wamepita ama hawajapita.
Okay.
Yeah.
Alafu kilele cha haya yote kinakuwa nini?
So kilele cha haya yote ni tunawatuza all the nominees who have been nominated. First of all, tunawa recognize, whether you have not been either the, even if you're not the main honoree, we will still recognize. Tutakutuza kwa sababu ya wewe kunominatiwa or even you nominating yourself for the work that you're doing. So kilele chake tutakuwa na a session at Movenpick, yeah, an awards session where we are going to recognize now all the women in the different categories, na wale wenye wamefanya kazi ile ya the outstanding, watapewa an award for their work.
Okay. Kwa hivyo hafla hii inafanyika, ni mtu yoyote anaweza kuja ama kuna utaratibu ambao unatumika kwa mtu kuhudhuria?
So kwa sasa tunatuma invitations to the different partners, to the different stakeholders. The nominees are already invited. But pia mtu akitaka kukuwa part of the event, they can also send us an email to ask for an invitation. We are currently just sending out the invitations to anybody who is interested to join.
Sawa sawa, muda haunami. Kauli ya mwisho kuhusiana na swala zima la kuwatambua wanawake, neno moja tu.
Neno moja, tuwatambue wanawake ambao wanafanya vitu ambavyo vinainua jamii. Na vile watu wanasema ukiinua mama umeinua jamii. So let's continue na hiyo mwelekeo ya kuinua mama katika jamii.
Asante sana Faith, na asante sana kwa kupata fursa kuja hapa kutueleza kuhusiana na Zuri Awards.
Asante sana, nimeshukuru.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi tunamaliza mchakato mzima huu wa Sema na Citizen leo, ikiwa ni Jumatano ambapo tumekuwa tukizungumzia sana suala la afya ya ngozi. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshiriki kufanikisha mada ya leo, naitwa Mwanahamisi Hamadi. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.